Gani mundani? Unaweza kuniambia niko na nani? Eh? Bwana, sitaki kupepesa macho, niko na Choki mwenyewe, au sio bana? Oe, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama dawa.
Safi kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Bwana, nimefurahi pia.
Ukisikia ngoma kama hizi hapa, huwaga inakukumbusha wapi?
Inanikumbusha mbali sana. Sana sana ukuaji wangu, labda niseme.
Ndio.
Ukuaji wangu na nahisi na vijana wengi ambao tukizungumzia watu waliozaliwa miaka ya 90 mpaka kufika hii miaka hii ya 2026, hapo katikati kwa ambao walikulia miaka ya 90 na 2000 na ukikumbuka nyimbo kama hii lazima ukumbuke kuna moments.
2026. Kuna moment fulani hivi.
Lakini kwangu mimi kabisa nakumbuka ukuaji wangu sana sana, kwa sababu nimekuwa kwenye mazingira ya hii miziki ndio iliyotusomesha, iliyotulisha. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, inanikumbusha kwanza tulipotoka na inanionyesha kwamba bado hatujafika tunapotakiwa kuenda.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, msikilizaji wa Bongo FM, niko na Choki JR mwenyewe. Mtoto wa kwanza Ally Choki?
Mimi wa pili, wa kwanza ni dada yangu, alafu mimi
Wa pili, wa kwanza? Ah, okay. Sasa wewe ndo wa kwanza.
kwa mila zetu za Kiafrika mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza. Dada yuko wapi?
Dada yupo hapa dada, lakini makazi yake kabisa ni Kibaha.
Noma sana. Mshua na mchango gani kwenye ukuaji wako wa kimuziki kwanza?
Cha kwanza inspiration, naweza nikasema inspiration. Ingawa kwenye kuanza mziki ilikuwa ni tabu sana kupitia yeye, kwa sababu unajua mimi ni katika watoto ambao Mshua alitegemea nije kuwa tofauti na yeye.
Ndio. Alitegemewe nani?
Aliwekeza sana kwenye swala la kusoma nini nini, lakini ndio hivyo sasa maisha, unajua maji yanafuataga mkondo.
Mkondo.
Kwa hiyo I think kwa watoto wote mimi ndo ambaye nilikuwa nimebase sana kwenye swala la muziki.
Ah, okay.
Lakini mchango wake kwa sasa hivi ni mkubwa, sababu ni katika, yani mara nyingi amekuwa ni mentor naweza nikasema. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vingi nikiwa sivielewi kwenye muziki lazima nimface yeye wa kwanza. Na pia na idolize sana vitu alivyovifanya. Amefanya mambo makubwa sana.
Sana.
Yaani ni makubwa kiasi kwamba kuna baadhi mpaka leo hawajawahi kufikiwa vitu alivyovifanya yeye. Kwa hiyo na pia ku level up mpaka kufikia jina lake vitu alivyovifanya ni ngumu ingawa tunakaza. Lakini mchango wake cha kwanza hata nikiona tu kazi zake napata mchango kwa motivation kwamba lazima nifanye kitu ambacho kitakuja kuwa kikubwa kama yeye.
Wa mwenyewe. Kama yeye. Ally Choki mzee wa farasi. Bana, niko na mtoto wa kwanza kabisa wa Ally Choki mzee wa farasi, Inspiration Generation ile ya millennia, watakuwa wanaelewa uwezo wake na nini ambacho alichokifanya. Rest in peace Banza Stone ambaye alikuwa ni mshikaji na ndo mpinzani wake, si ndio bana, kibiashara lakini au vipi bana?
Kabisa. Sana sana.
Natamani kuulize maswali mengi kwa sababu wewe umekuwa babako ameshakuwa star na ni star, unajua ni legend, si ndio?
Sana.
Kipindi ambapo unakuwa kuwa na baba ndo ana jina, ilikuletea tabu gani ama ilikuletea fursa gani kukuona wewe sasa unakuwa sawa na vijana wenzako, especially watoto wenzako, kipindi hiko ambapo no social media no nini, ukimwona mtoto wa Choki huyu hapa?
Cha kwanza unajua mara nyingi wa Afrika tumekuwa tuna ile dhana ya kwamba kama ukizaliwa labda na mtu maarufu au umezaliwa kwenye familia labda yenye hela au familia fulani tu ina status, mara nyingi kabla wewe hujajifikiria jinsi gani labda uwe sawa nao na watu, mara nyingi watu wanakuwa washakulabel yani kama kitu fulani, yani wanakuwa washajiwekea mawazo yao kichwani.
Okay.
So hiyo inakuwa ni tabu kwa watu ambao labda una mzazi ambaye ana status au una ndugu yoyote ambaye ana status.
Yeah, sure.
Inakupa shida kublend na watu kwa sababu wengine wanaamini kwamba huyu anaweza akawa anajidai kwa sababu baba yake fulani au kwa sababu ndugu yake fulani. Lakini kwangu mimi I think mzee mwenyewe kwanza ni mtu ambaye alivyotulea hajatupa special treatment yani. Yani ametulea sana kawaida yani tuseme. Hata kipindi ambacho ndo yupo kwenye peak kabisa.
Kama vijana wa Kitanzania.
Maana naweza nikasema kipindi hicho kulikuwa mna msanii namba moja hapa Tanzania kama sio yeye.
Yeah, sure.
Lakini jinsi alivyokuwa anatutreat na jinsi ambavyo anatulea, shule tulizosoma ilikuwa ni kawaida.
Hakuna special treatment ambayo utapewa kwamba bana yeye inabidi uwe tofauti na watu wengine.
Sure.
Hamna. Alafu Mshua pia ni mtu ambaye kwa watu wengi ambao wanamfahamu, nikisema hili watakuwa wananielewa, ni mtu ambaye ni ana socialize sana na watu, ni mtu ambaye yuko peace sana. Kwa hiyo hata ukuaji wetu ulikuwa hauna shida sana, yani ilikuwa, lakini opportunities pia unapata kupitia jina lake. Sometimes
Na nilikuwa nakuja huko.
kuna sehemu unatakiwa watu waingie labda watano sita, ukajipenyeza pale bana, wewe nani wewe bana, ukataja jina tu, mtu mwingine anakupa opportunity. Unaweza kukuta mtu mwingine pia nishai kusaidiwa hata kuna kipindi nakumbuka nilisafiri nikakwama nchi ya watu, nilikuwa natakiwa nirudi lakini passport ikawa imezingua, so nikatafuta ubalozi wa Tanzania ulipo, nikaenda.
Yeah, sure.
Ikawa ni ngumu kukutana na balozi mwenyewe, lakini baada ya kutaja jina pale, akauliza jina lako nani, hebu andikisha hapa. Wakati naandika kuna mtu akaona jina ile akaniambia, wewe bwana huyu fulani unamfahamu? Nikamwambia yeye mzee wangu. Akaniambia, basi hebu njoo. Tukaenda huko tukasaidiwa saidiwa bana mpaka tukaingia sehemu bana, hawa bana wa Tanzania, hebu wasikilize. Tukasikilizwa, ubalozi ukatupa nafasi, tukarudishwa.
Nafasi, yeah. Yeah, okay. Noma sana. Mimi mwenyewe ni shabiki namba moja sana wa Mzee wa Farasi.
Safi sana, safi sana.
Na ngoma zake mpaka kesho bado zinafanya vizuri. Au sio bana?
Yeah.
Yeah, ni watu ambao wameandika maisha ambayo kila siku tunayaishi hayo.
Yapo.
Na ni ngumu kusema kwamba hii ngoma si namna gani. Siku moja nilikuwa na play ngoma za Ali Banza nyumbani. Kaja baba mwenye nyumba yangu akasema, naona sikizaga hizi ngoma. Nikamwambia mzee hao wameandika.
Walikuwa mbele ya muda.
Akamwambia sasa kwa nini mnaita zilipendwa? Akasema basi tu kuwaua. Si unajua zile kuonekana kama vitu vimepitwa, lakini ni ngoma ambazo hata sasa hivi huu mtindo wa kufanya fanya remix namna gani, mtu akichukua kwa mfano hii ya Walimwengu sijui ndugu la, you know, afu akafanya kitu fulani kama alivyofanya Mwana FA na Lina kwenye Halaiki, inaweza kuwa ngoma moja kubwa sana.
Laiti kabisa.
Leo nimekuita hapa tupige story tu mwanangu, au vipi bwana?
Safi sana, safi sana.
Kwanza ulini surprise siku moja kujua ni producer. Nikajiuliza sasa huyu bwana producer mimi nitegemea tumemwona yule Msondo TX, yeah, TX alikuwa baada ya kufariki mwanae naye Kalisi Mikoba akawa anafanya muziki wa band.
TX, TX. Ndio.
Sijui sasa hivi yuko wapi, aliingia kwenye mambo ya filamu, bado yuko Msondo, si ndio?
Yuko Msondo pia bado.
Na nilitegemea na wewe pia kwa sababu ukuaji unafanana kila kitu na Mshua mwenyewe. Nilitegemea kukuona na wewe kwenye bendi. Yani otherwise hata bendi yoyote, lakini isiwe labda ya Mshua na nini, lakini ikawa bendi yoyote. Tumeona hata kwa B Band Banana Zorro ilikuwa ni bendi ya familia na nini, yani wote wanafanya muziki wa aina mmoja.
Ndio.
Lakini wewe ukawa tofauti. Wewe tofauti kwa nini uliamua kuchagua njia kama hiyo?
Cha kwanza, kwenye bendi mimi huwa nafanya. Mara nyingi huwa nafanya na nishafanya pia na mzee mwenyewe.
Unafanya kama artist, unaimba.
Kwenye bendi naimba.
Leo utatuimbia leo hapa.
Na mpaka sasa hivi huwa nafanya show, hata leo yenyewe nina show. Leo nina show Tabata, Kitambaa.
Okay.
Nipo na Josemara na Mapacha.
Okay. Okay.
Zamani ilikuwa inaitwa Mapacha watatu, lakini sasa hivi inaitwa Mapacha Music Band.
Ndio.
Kwa hiyo huwa nafanya pia. Na pia mwaka 2023 pia nilikuwa na mzee Extra Bongo ambaye ilikuwa ni bendi yake ya zamani ile 2003.
Okay.
Tulirudisha ile pia, tukawa tuko wote. Lakini changamoto za nahisi, unajua tushakuwa watu wazima, tuna familia. Mzee alikuwa amebase Dodoma kipindi fulani, mimi nilikuwa bado niko huku. Kwa hiyo hapo ndipo kidogo kuna mwingiliano.
Kwa mpaka sasa bado uko Dodoma?
Na sasa hivi yuko Dar, amerudi.
Okay.
Amerudi tangu ana miaka miwili sasa hivi amerudi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vilikuwa vinatupishanisha, lakini kwenye live napiga, na pia nilikuwa nafanya solo projects kama msanii. Lakini naona love yangu sana ipo kwenye kucreate. Unajua, unaangalia ni sehemu gani unafanya vizuri zaidi.
Sure.
Na love yangu sana ipo kwenye kucreate. Kwa sababu mimi kwenye ukuaji wangu wa muziki sikuwa naimba. Mara nyingi mimi nilikuwa na mtu ambaye anapenda vyombo.
Okay.
Kwa hiyo production imeniingia zaidi kuliko uimbaji.
au vitu vingine, lakini production maanake nikimaanisha production namaanisha composition ya mziki na uandishi.
Okay.
Ndio vitu ambavyo nafanya vizuri zaidi kwa sababu najua, unajua na huko ndo uliponifahamia, tangu zamani najua na kule.
Na mimi huko ndo nimekufahamia kiukweli. Yani ungekuwa unaona hata swali langu, na maana kuna baadhi ya vitu vyako sivifuatilii na nafuatilia kile ambacho unaniona.
Kwa kile ambacho nakijua kile.
Yeah, na uwaga unanitumia mara nyingi sana. Yep.
Kwa composition ya mziki ndo iliingia zaidi, na unajua ili ufike mbali inatakiwa uangalie kitu gani unafanya vizuri zaidi na kitu gani unakipenda zaidi. Kwa watu ukiangalia watu ambao walikuwa wananifuatilia, mashabiki zangu wa kuimba, unakuta naweza nikaachia project mwaka huu moja au mbili nikakaa tena kimya. Lakini kwenye kuproduce na produce kila siku, yani kila siku mimi na produce.
Kila siku. Ni wasanii gani ambao umeshafanya nao kazi ukiachana na 7FX ambayo tulikuwa naye juzi, ananiambia bwana Mdundo kapiga Choki yule. Nikamwambia okay.
Nimefanya na Seven mtafutaji.
Muuza mayai. Yeah. Yeah, sure. Eh?
Nimefanya na watu wengi, main ambao wapo kwenye mainstream nishafanya kazi na Baraka The Prince, nishafanya kazi na Kontawa,
The Prince. Konta mtoto wa Tabata tena kwa lazima.
nishafanya kazi na Mabi, nishafanya kazi na kina Lonze.
Okay. Mabi uko wapi kwanza, unaambia unakuja naye?
Mabi leo alikuwa kuna wana mazoezi kwa sababu I think wiki ijayo tena tuna show itakuwepo Dodoma, kwa hiyo leo alikuwa na rehearsal.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo na wengine wengi ambao nimefanya nao kazi, mara nyingi napenda nitaje mtu ambaye ashaachia kazi. Kwa hiyo wengi ambao nimefanya nao, wengine ambao wako mainstream, wengine hawajaachia kazi.
Sawa sawa.
Lakini kuna wasanii kadhaa ambao nimefanya nao hivi karibuni ambao nahisi wana projects za album na nini, nahisi zitasikika pia. Kwa lakini mainly ambaye huwa nafanya naye sana kazi na watu wengi wanafahamu ni Mabi.
Mabi ya.
Kwa sababu ni kama tupo in partnership kwenye swala la muziki.
Na muziki safi sana. Ni kazi gani ambayo unaiappreciate sana ambayo umeshaiachia?
Kwangu mimi.
Na umeniambia hapo una enjoy sana kuwa producer, si ndio? Yeah. Kazi gani ambayo ushaitengeneza kusema sasa huu msondo wa kuondoka Msiri jambo letu ila hapo?
Ambayo kuproduce, la kuproduce au la kuimba?
Na kuproduce kwanza kazi ambayo ulifanya alafu.
La kuproduce, kuna nyimbo ya Mabi inaitwa Bongo. So hiyo ndo ngoma ambayo naipenda sana na ndo ngoma ambayo nahisi production yake, ingawa production, unajua wasanii pia sometimes productions zinakuwa ziko tofauti. Ile ngoma tumerekodi zipo version karibia 7.
Okay.
Ni ngoma ya Mabi inaitwa Bongo. Version zipo karibia 7.
Ndio.
Na hiyo iliyotoka ni version nahisi ya pili ya tatu.
Okay.
Kwa sometimes tunaona na feeling, msanii anaweza akawa kuna kitu anakitaka, producer kwa kitu unakisikia, lakini mwisho wa siku tunaangalia version ambayo ikienda sokoni inaweza ikafanya vizuri.
Inafanya vizuri zaidi ya. Katika uimbaji.
Katika uimbaji mimi binafsi na ngoma yangu inaitwa Far Away. Hiyo ndo ngoma nahisi niliachia, ilipokelewa vizuri zaidi, na pia ni ngoma ambayo ilinipa opportunities nyingi sana za uandishi ndani na nje ya nchi.
Inaitwa Far Away, si ndio?
Far Away. Yeah.
Sijui tuitafute hapa kwanza tuondoke nayo, si ndio? Alafu baada ya hapo tutarudi. Bwana, tuko na Choki JR, mtoto wa the superstar Ally Choki, mzee wa farasi. Unaweza kutumia message kupitia 0679664653. Pia niko live kupitia msiri_brain_tz Instagram, si ndio? Huyu hapa ni Choki. E bana, hii hapa ni Msiri na Wana, si ndio? Mpaka time ya saa 12 kamili. Lakini leo pia tuna ugeni, mtu katuletea tuzo bwana.
Unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi. Msiri.
Haina noma mwanangu. Bwana, tuko na Choki. Choki ni bonge moja la producer, ni mwandishi au sio bana? Lakini pia anafanya kitu ambacho yeye anapendezwa nacho. Bado hajakaa mbali sana na mikoba ya Mshua, si ndio? Kwa Mshua ni ngoma gani ambayo ukisikiza unasema da mwanangu Msiri tulicheze ili ngoma inanikumbusha mbali, afu tupe na moment moja hivi ambayo wapi nakumbuka?
Kwa Mshua napenda ngoma ninayoipenda ya Mshua, kuna ngoma inaitwa Mwaka wa Tabu.
Mwaka wa tabu.
Hiyo ni ngoma ambayo Aliandika sana. Alafu aligusa maisha yake na pia maisha ya watu ambao tofauti.
Mwaka wa Tabu. Mwaka wa Tabu na sioni huku.
Mwaka wa Tabu ilikuwa ni Mchinga nice. Alikuwa yuko Mchinga.
Si ndio? Yeah, naitafuta hapa sioni. Alikuwa kwa Mchinga Sound.
Mchinga Sound. Kaandika Mchinga Sound Mwaka wa Tabu.
Hebu subiri nitafute hapa. Unaikumbukaje ngoma?
Hii ngoma bana. Hapo sasa nahisi ndo nilikuwa nimeanza kufuatilia sana muziki. Na hiyo moments nazokumbuka ndo kipindi ambacho gossip zile sasa za wasanii kununuliwa. Kipindi ambacho bendi sasa ndo zilikuwa zinaongoza. Mzee ndo ananunuliwa anaenda Mchinga, anatoka Twanga, mara mwingine ametoka huko Banza, ameenda Toti.
Yeah.
Umeona sasa zile moment ndo zilikuwa sasa unaona ile purukushani za ustaa sasa zinakuwa kubwa yani.
Zinaanza. Ndio.
Wasanii wananunuliwa huku, wanapewa magari, wanapewa nini.
Ndio hii?
Hiyo 3 mara 3 hiyo Extra Bongo hiyo.
Hiyo Extra Bongo.
Lakini pia nyimbo naipenda sana pia hiyo.
Na hii pia au vipi? Pale tunaitafuta Mwaka wa Tabu, tucheze hata hii hapa kidogo. Tupo na Choki JR au vipi eh? Tunapiga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na muziki wake. Aha, tutulie kwanza bwana Ali, au sio bana? Yeah. Okay, mimi nataka kusikia sasa vision yako sasa hivi, nini ambacho tutarajie? Tutarajie unakuja labda na bendi nyingine. Tutarajie kitu gani hasa kikubwa, kwa sababu wewe ni full package, unaweza kufanya vitu vingi, au sio? Lakini pia na mzee kakaa kimya, mzee kastaafu au?
Hajakaa kimya. Juzi wametoka kutambulisha albamu yao ya 16 ya Twanga Pepeta.
Yeah, na walikuwa hadi kambini ile niliona, yeah.
Ile ndani ya hiyo album I think mzee amehusika kwenye nyimbo ambazo ni utunzi wake, nahisi ni nyimbo 2 au 3. Kuna moja inaitwa Usikariri, kuna moja inaitwa nahisi Dr. Ruby Banda ipo mle ndani. Zingine nyingine ya kwake sijajua vizuri, lakini nyimbo ni kali sana zipo mle. Na pia kuna nyimbo ambazo pia amepiga verse nahisi, kwa hiyo hajakaa kimya, bado anafanya vizuri sana. Na naweza nikasema ujue majenzi wamekuwa wana aina yao ya muziki.
Well, I know, yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia vile vitu na kuna baadhi ya watu ambao wapo upande mwingine.
Afuatilia.
Kwa hiyo hata matamasha wanajaza, ukiangalia Mlimani City wamejaza pale. Mapokezi yalikuwa ni mazuri sana.
Yeah, sure.
So kwa mashabiki wa mzee ambao wale wa zamani ambao labda sasa hivi hawana access, naweza nikamwambia bado yupo. Ukiangalia Insta yake unaweza kumtafuta Ally Choki Official, bado yupo anafanya vizuri sana.
Sawa sawa. Lakini pia tunaona kama kwenye industry mziki wa dance kama umewekwa pembeni hivi.
Yeah.
Hata vipindi pia kwenye media tunaona hatuoni na nini. Nini mtazamo wako? Unaona kwamba dance inaweza ikasurvive miaka 5 10 mbele?
Ina survive sana kwa sababu cha kwanza, kama umesikiliza, ukija sasa kwenye production, kama umesikiliza sound za sasa hivi nyingi ambazo wanafanya wasanii wa Bongo Flava, kumekuwa na elements nyingi sana za muziki wa dance. Mfano sound ambazo zimetoka labda tuseme wiki hii, nikikuuliza Msiri bana, sound gani unahisi imetoka wiki hii ambayo inasumbua sana? Ukinitajia lazima utasikia kuna element humo ndani ya muziki wa dance.
Wa dance, yeah.
Sasa hivi sana kinachobeba Bongo Flava sasa hivi ni magita ya solo. Umeona? Kuna mabrass, ukisikiza hizi compass sijui nini, sound zote zinazokuja sasa hivi. Kuna sound za tempo sasa hivi zinakimbia. Ukisikiza snare zile ni za dance. Kwa hiyo I think kuna upepo ulipitaga, na hisi ile ilikuwa ni 2016, 15.
Sure.
Kuna upepo fulani ulipita, kuna kama kikampeni sijui niseme, kilikuja kikapoteza mziki wa dance, kikapoteza na taarabu.
Wa dance. Yeah, sure.
Umeona?
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walipambana wakanyanyua singeli. Umeona? Na kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanapambana kufanya mziki wa dance uwe ni mfupi. Kama unakumbuka kutoka kwenye dakika 8 kwenda kwenye dakika 3.
Dakika 3, yeah.
Sio mbaya, lakini I think inatakiwa mtu labda umwambie awe na version mbili. Version ya live na version ya radio.
Sure.
Umeelewa? Kama wenzetu nje wanaofanya explicit version ambayo anaweza kusikiliza mtu mzima na clean version ambayo inaweza ikapigwa kwenye radio wakasikiliza na watoto.
Sure. Sure.
Kwa hiyo muziki wa dance kukaa, unaweza ukakaa, sio unaweza, utakaa sana. Muziki bado upo, utakaa sana. Kwa sababu mtandaoni Bongo Flava inafanya vizuri na kila sehemu Bongo Flava inafanya vizuri. Lakini bado mashabiki wa muziki wa dance ukiingia mitaani, kwenye maklabu, kwenye mabaa, unawakuta bado hapo.
Bado wapo. Kweli, lakini airtime kama zamani ile.
Airtime kama zamani haipo kwa sababu hata vipindi walioshikilia wengi ni vijana.
Yeah, sure. Ni vijana na wote tunazungumzia lugha moja. Fulani kafanya hichi, Diamond kafanya hichi, Alikiba akina tusikia akina Ally Choki, si ndio?
Huwezi kabisa kusikia hiyo kwa sababu vijana ndo wanaoendesha vipindi sasa hivi.
Kabisa kabisa. Bwana, mimi nikushukuru. Neno lolote la mwisho, labda kitu gani ambacho unatamani kushare na mashabiki zako?
Mashabiki zangu waendelee kutusupport. Support imekuwa ni nzuri sana kuanzia kwangu, kuanzia kwa wasanii. Lakini kwa sasa hivi kama producer zaidi zaidi watu tuendelee kuexpect miziki mizuri, waendelee kusupport.
Ndio.
Na pia msanii wetu aendelee kumsupport Mabi Official. Tuna nyimbo Bongo imetoka, tunatoa EP pia tumetoa, inaitwa Mixed Feelings. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, tuendelee kupeana nguvu. Hakuna wasanii bila mashabiki.
Sure, sure. Basi mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Na nilikuwa natamani utambulishie sasa hii ngoma ya mwanetu Mabi, si ndio?
Yeah.
Alafu baada ya hapo tukuruhusu ukaende kufanya vitu vingine. Uniambia una show leo.
Leo tuna rehearsal ya show, tutakuwepo Dodoma next week.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapa tuna show, nani tuna practice.
Okay. Bana, haina noma. Na Mabi ndio kama manager yako, si ndio?
Mimi ndo kama mimi.
Wewe ndio manager, si ndio? Yeye ndio kama artist. Anafanya muziki mzuri. Mabi mwanangu sana. Mfikishie salamu, lakini hatuwezi tukaondoka hivi hivi kama hujaitambulisha ngoma na kwa nini ilikuwa inaitwa Bongo, si ndio bana? Kwa sababu tumeshashuhudia ngoma nyingi sana ambazo zinaitwa Bongo, 20% maisha Bongo au vipi na vitu vingine kama hivyo. So naomba ututambulishie hapa ngoma ya Mabi.
Bana, hii ngoma inaitwa Bongo. Production imetoka kwangu mimi, Choki Beats. Ngoma ninazungumzia mshikaji fulani amekuja mjini kuaso akitegemea kwamba atarudi home kwenda kuokoa familia, lakini alipofika Bongo anakuta matumizi ni mengi kuliko kuhifadhi.
Ndio.
Yani akiba ni ndogo, matumizi ni mengi.
Ni mengi.
Anabidi tu aseme bana, mimi naikimbia Bongo, narudi nyumbani.
Yule mshikaji anaitwa nani yule anakuambia unauziwa chakula na choo cha kulipia.
Nachosha
Yaani unauziwa ushibe ili uende uani utoe tena hela au vipi?
Bongo hiyo. Utoe tena hela.
Labda kitu cha mwisho kabla tujaicheza ngoma. Wewe ni producer, una studio, studio iko wapi? Namna ya kuwasupport vijana ambao ni upcoming, kama utakuwa uko tayari kuachia mawasiliano yako, namna watu ambavyo watapokupata kiurahisi ufanye nao kazi as a producer, as a artist, wherever. Karibu pia.
Bana, mimi producer Choki Beats, kunipata kiurahisi zaidi nahisi inakuwa Instagram, Choki Beats, haina underscore ina nini, unaandika tu Choki Beats inakuja.
Yeah.
Ukiingia DM mimi niko chap sana kujibu kwa sababu hiyo ni account ya biashara kama producer. Kwa hiyo pale ndo rahisi kunipata.
Sawa.
Studio iko maeneo ya Sinza, Vatican.
Twende. Bana, asante sana. Wewe hapa anaitwa Mabi.